I say leo nimekutana na changamoto, watu wanauliza kwamba kuhusiana na masuala ya followers. Of course mimi nataka nifahamu hicho kitu leo. Na unafanya hizo masuala ya kusaidia watu kugain followers on Instagram.
Okay.
Wale followers mnawatoaga wapi?
Okay, swali zuri. Alafu nilipata pia, unajua kule kwenye kozi ipo pia
Ya, umerekodi kuna kozi ile. Sasa hivi ipo discount 53,000 nadhani.
jinsi ya watu, yes, jinsi ya watu kununua ama kujua namna ya kuwauzia watu followers.
Yeah.
Sasa kule nilitengeneza kama jinsi ya mtu kufanya kama biashara, lakini zile website ziko kule. Kwa hiyo mtu unaweza kawa unataka kufanya kama biashara au kama unataka kujinunulia.
Yeah.
Well, back to your questions. Followers tuna
Mnawatoa wapi?
sasa followers kuna namna mbili ambapo followers wanakuwa generated.
Eh.
Ya kwanza, kuna watu ambao wanatengeneza hizi profiles. Kwa hiyo mtu anakuta ana device nyingi, kila device labda ina profile 5, 6.
Okay. Yeah.
Tukisema profile ni kama mtu anatengeneza account, anaweka picha, anaweka post, anazipa likes. Kwa hiyo inakuwa kama ni account real, lakini imetengenezwa purposely kwa ajili ya kufollow watu. Na utazigundua sana hizo account zitakuwa kwenye username zinaishiwa na namba.
Ndio.
Kwa hiyo wanaziweka kwa namba kwa sababu unatengeneza nyingi sana, kwa hiyo wanaweka namba. Kwa hiyo unakuta labda ni Rodline 1204 ama Rodline 17002 hivyo. Au ambao wanatengeneza profiles. Lakini kuna zile ambazo ni website na ni real followers. Wanapatikanaje? Kuna games. Kuna game ukicheza inakwambia upate coins.
Okay.
Kwa hiyo nakwambia ili kupata coins, go watch this YouTube video, go subscribe this YouTube channel, go follow this account, like the comment hivyo. Kwa hiyo wale wanakuwa kwenye apps, kwenye website. Kama mtu anahitaji kupata coin yoyote, inabidi akafanye certain activities ndio apate ile coin. So ndio tunawapata wale through that. Sasa wale wanatumika na wao ni very expensive. Wanatumika kwenye nini? Kama una YouTube channel, unataka kupata subscriber 1000, masaa 4000 ili uwe verified kupata hela. Hapo ndo tunapowapata wale.
Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akachagua anataka real followers au
Yes, na sasa kuna real accounts ambazo utazipata. Kwa hiyo kwa namna moja hizo ya app ama website. Lakini kuna hii kama imekuja juzi hii ya watu wanaweka hela alafu wana watch video wanalipwa. I don't know what that's inaitwa.
Yeah.
L nini sijui.
LBL.
Yes, LBL. Unaweka alafu wanakupa zile trailers, you watch a trailer, you being paid.
You get paid.
Sasa kuna makampuni ya wazungu ambayo yanachokifanya yanawatumia hizo trailer wao watu. Bana, yes, mtu anakuwa paid anapowatch a certain videos.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna website ambazo unatengeneza dashboard, alafu kila siku unakuwa unapewa activities.
Yeah.
Labda ukiangalia YouTube video labda hii ina lisali moja utapewa $3.
Nishai kuiset hiyo.
Kwa hiyo
Nishai kuitengeneza.
yes. Wewe kwa hiyo wewe unaenda unaweka tu, unaweka kwenye video yako kwenye labda desktop yako ama kompyuta yako, unaacha hapo lisali zima, then unapewa $1. Kwa hiyo ndo tunapopata namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo there are the real followers na fake followers.
Kwa hiyo ndo mnauzia watu, mna download hela kwa sababu hiyo biashara ni kama kudownload hela.
Yes, sasa tunawauzia watu kwa sababu ukianza biashara kwa mfano Instagram, unapoanza biashara ukiwa na followers wachache, obviously mteja anajua huyu mtu ni mgeni kwenye biashara. Regardless wewe unafanya biashara una miaka 6, 5 huko nyuma. Lakini unapoingia Instagram ukiwa una followers, mteja anajua bana huyu.
Yeah.
Alafu tunakuamini vipi?
Sasa hivi tunaamini kwa numbers.
Yes, kwa hiyo people wanakuamini kwa numbers. So ndo gap lilipo. Na sio bongo. Yaani biashara ya followers sio eti kwamba ni hapa kwamba sisi ndo tunaifanya. I say it's a big business.
Naona Wahindi wanafanya sana.
Kwa kuna skendo ya Justin Bieber 2016 ile. Alipotoka albamu yake kwamba aliboost numbers.
Okay.
Hapa bongo zimeshatokea sana. Harmonize alishatoka nyimbo na sekunde 3 ikawa na views milioni 1. So it's a business na ni ngumu sana kwa hizi platform kugundua huyu amenunua bot, huyu hajanunua. Kwa sababu video zinaenda viral.
Ndio.
Na zikienda viral unapata a lot of likes, a lot of comments. Kwa hiyo ni ngumu mtu kusema kwamba huyu ameongeza. Lakini pia ni account kweli imetengenezwa Instagram na ina post, unajuaje hii account ni fake? Lakini sasa hivi Instagram wana kitu nakiita flag for review, kwamba kila account inayokufollow wanaipeleka kwenye flag.
Yeah.
Wakaiangalia activities. Je, inafanya activities, ina engage, ina like, ina comment, ina zile activities inafanya. Kama haina, they delete it.
Kwa wanachukulia kama ni ya mchongo.
Na wana, yes, na wana delete hata kama ni account yako ambayo unatumia, lakini iko idle, haifanyi chochote, wana delete. Yes.
Okay.
So it kind illegally kuifanya, lakini it's illegal kufanya kwa hizi social media. Yes. Kwa hiyo sometimes unakuta ukinunua wale really really fake ambao ni only numbers, account yako lazima iende. Kwa hiyo kuna hizo, so kwenye kozi kule kuna zile website zipo kama 15 nimezimention ambazo mimi nimeshafanya nazo biashara.
Oh.
Kipindi na record ile course nilikuwa nimesha deposit, yani nimewalipa wale jamaa $2,000. Yani nimeshaingiza $2,000 kuwalipa. Hicho ni ndani ya kipindi cha miezi 6, miezi 4 I think. Sasa ile $2,000 inapatikana vipi? Mimi nanunua followers $3. Sio? $3 ni kama 6,000.
Ambao hiyo inakuwa na equivalent ya followers wangapi?
10,000 followers 10K. Kwa hiyo nanunua followers 10K kwa $3. Lakini nauza kwa mteja followers 10K 50,000.
Ah, una download. Una download hela.
Kwa hiyo mteja ana pay 50,000. Sasa kile kipindi cha nyuma kwa mteja ukuta unalipa 50,000, akilia sana 40,000 unamwekea. Kwa akikupa 40,000, mimi kule naenda kudeposit shilingi ngapi unajua?
Dola 3, 10.
10. Kule kwa sababu kuna ambazo zina limits. Kuna ambazo huwezi ukaweka chini ya $10, $10.
Chini ya oh.
So mostly nilikuwa naitumia sasa hivi nayo ambayo unaweka hata $1. Sasa hivi zipo ambazo unaweka hata $1. Ile nilikuwa naitumia kipindi kile, nilikuwa naitumia sana. Unaweki chini ya $10. Hiyo $10 utakayo deposit pale, ina maana mimi ni dola tatu tatu ngapi?
3.
3. 50,000 50 ngapi?
150,000.
Kwa hiyo $10 mimi nimelipa, tuseme let's say tumelipa 30,000. Kwa hiyo nikilipa 30,000, nikideposit 30,000, nina uhakika wa kufanya kazi wateja watatu, 150,000. Kwa hiyo kwenye laki na nusu na mimi nimetumia
Kwa umetumia dola 10, umespend 20,000 unaingiza 150,000. Jamaa wana download hela. Itabidi na mimi nijifunze.
it's yani ni very easy. Very very easy thing to do. Yani very easy. Sasa hivi ndo kumekuwa tuna hicho, lazima ile account kule izimwe ile flag for review ili wasiende kuwa flagged. Usipozima flag for review, wote wanaenda kukaa kwenye flag. Na wakikaa kwenye flag hawaji kama followers. Kwa hiyo lazima mteja kule azime ili wewe sasa umwekee. Na kuna ile notion kwamba nikiongeza followers account yangu itapotea. Bro, hizi kitu tunaanza kufanya tangu 2019, 2020.
Ah, umesha download?
Tunaongezea watu followers.
Ushai kuingiza kama
Kwa sababu ni ngumu wao yani it's very hard to detect kwamba tumeongeza. Na sio Insta, utafanya TikTok, utafanya, sababu kwa TikTok huwezi kuenda live mpaka uwe na watu 1000.
ya 1K.
Sio? Tunanunua TikTok, tunanunua YouTube subscriber 1000, masaa 4000, way easier unanunua. Unanunua Instagram, unanunua Facebook. Kwa hiyo every social media unaijua wewe. Na sio social media tu hizi za tunazozitumia kwenye biashara. Spotify. Ukisikia skendo za wazungu mbele wanaongeza data, ni hizo, wananunua Spotify, wananunua wale listeners. Kuna kuta nyimbo listeners wengi, kumbe jamaa ameboost. Alafu kuna nani nyingi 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 sana. Hadi LinkedIn unanunua. Kwa hiyo
Ah!
Twitter everywhere.
Yeah. LinkedIn kuna skendo moja niliona pale. LinkedIn wana vitu viwili. Kuna followers, alafu pia kuna connection. Sasa ukiwa na follow watu hivyo vinabidi viendane. Sasa mtu alikuwa ana 46,000 alafu followers anao watatu tu.
Aha.
How comes uko na followers watatu alafu nani connections zinaenda hadi 46,000?
Connection. Sasa ni wao wanaoshindwa kucheza na hizo. Unajua watu wengine wanafanya tu, lakini ukisha kuwa na jicho la kimarket unakuwa unajua hapa natakuwa nicheze. Kwa mfano umeongeza followers 10K. Sio? Ukiongeza followers 10K, ukiposti kitu, likes ni zile zile, kwa sababu followers hawafanyi kingine chochote zaidi ya kukufollow. Yaani wale wanakufollow tu. Lakini umeweka followers 10K, account haina likes hata moja.
Haina engagement yoyote.
Haina engagement yoyote. Kwa hiyo kuna ile sasa kwa mteja sasa unamwambia sasa mimi nitakupa, utalipia. Sasa hivi followers wamepanda bei. Sasa hivi tunauza 80,000 mpaka laki.
Lakini ukinunua followers 10K, ukinunua followers 10K utapata na likes ndani ya mwezi mzima. Kila picha unayoweka utapata na likes kuanzia 100 mpaka 200. Kwa hiyo post,
Ambayo waga inakuwaga average, naona yani.
yes, inakuwa very na hizo post, hata kama akiposti kila siku, hizo likes za mwezi mzima, tuseme ameposti kila siku, ameposti labda picha tatu, ni picha 90, sio?
Inakuwaga average. Yeah.
Kwa mwezi ni 90 ama ni 3 mara 3 ni 9, yes, ni picha 90.
Yeah. Tatu. Yeah.
Tuseme zimepata maximum, kila picha imepata maximum likes 200, sio? Ukizidisha pale 90 mara 200, 1800. Yaani hiyo hapo umelipia dola 0.12. Yaani likes 2000 ni dola 0 point.
Ah. Kwa una brainwash watu sasa.
So people, no, not brainwash, people pay because they miss that information.
So okay, after doing what hivyo vyote, haya, yule ambao umemuongezea followers, how is he going to benefit from those boosting?
Very good question, very good question. Sasa iko hivi, kama hautengenezi personal brand, kama haufanyi biashara, followers hawana faida kwako.
Okay.
Kwa sababu purpose ya followers ni kwamba wanaokuona, wanaokufuatilia wajue wewe ni legend, uko kitambo, una wafuasi, waone wamechelewa kukujua, wa engage na unachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo ili uweze kuona meaningful ya kuongeza followers, lazima ufanye matangazo.
Okay, ufanye, okay, sponsored ads.
So mtu ambaye let's say Januari ameongeza 10K followers, ni rahisi sana at the end of the year kama anafanya matangazo kuwa na 20K, 30K followers, kwa sababu watu wana follow account zenye followers wengi. Yaani unaweza kuona content kale, lakini ukiingia kwenye account followers 200, hamna mtu anakufollow.
Yeah, unaona kweli
Watu wana follow
account zenye followers wengi.
followers wengi. Kwa hiyo followers itakuletea followers na itakupa watu kwa maana ya customer. Sasa huu ni upande wa Instagram. Lakini kwa YouTube you being paid directly. Yaani mimi nimeshafikisha vigezo na subscribe 1000 na yes, na watch time ni watch hours 4000.
Safe which hours?
Kwa hiyo nikishazifikisha zile ni tayari napoanza kupost my content naanza kulipwa effective immediately.
Yeah, unaingia YouTube partnership program.
Kwa TikTok unaanza kuingia live uanze kuomba watu hela. Tap tap on screen.
Bas kunagi.
TikTok.
Una huko unaambia watu tap tap screen.
Mimi nimebase sana Instagram, lakini TikTok nayo kwa ajili ya dropshipping.
Instagram.
Tunafanya hizo mambo ya affiliates.
Okay.
Kwa hiyo TikTok tunatumiaga zile zinazotumia ma VPN. Kwa hiyo tunatumia nayo moja ya Italy, mbili za Uingereza.
Okay.
Yes.
Yeah.
Marekani ni ngumu kwa sababu utapata hela lakini kuitoa unajua tena lakini za UK zile unachekecha.
Inakuwa changamoto ya. Yeah, hiyo nadhani imekuwa vizuri sana. Watu ambao walikuwa wanauliza hilo swali nadhani wamepata majibu mazuri.
Yes, nadhani umepata majibu mazuri. Kama unataka kufanya biashara ya kuongeza followers, soko liko very open.
Okay.
Usiwe na tamaa. Nao zamani ilikuwa unalipa 10K $3. Sasa hivi 10K ni dola hizi?
Tano.
No, 10K sasa hivi ni $10. $5 ni watu 5,000. 10K sasa hivi ni $10. $10 ni kama 30,000 ile ile. Kwa hiyo utaingiza 30,000 utapata. Kwa hiyo ndio maana tunauza laki mpaka 80,000.
Hiyo baki na profit.
So ili ubaki na profit.
Na profit, yeah.
Yes. Kwa hiyo kama nikikuzia 80,000 nitatumia 30,000, nitabaki na 50,000.
Yeah.
So ukiitumia kwa mlengo wa kwamba naenda kuifanya kama biashara, inalipa. Yaani ndio investment ambayo utumii sumni. Kwa sababu mteja anakulipa alafu ndio unaenda kulipa kumuongezea followers.
Na afu unatembea nayo popote.
Kwenye simu, kwenye laptop, anywhere. Upate access ya internet, umemaliza kazi.
Business ipo live.
Yes. Kwa hiyo kwa vijana ambao unatafuta mtaji nifanye ka biashara fulani ama nataka nifanye biashara lakini changamoto unaona account yangu ndogo. Yes. Ukiingia kwenye course kule utawekea link hapo chini. Ingia kwenye course, buy course, nenda kaone hizo website.
Yeah.
Sio lazima uangalie course kwa sababu inaelezea mambo ya kufanya na nini na nini. Kwa hiyo hiyo buy, you see the website, go to that website, anza kuchagua sasa. Bwana ipi na ipi na ipi na ipi na ipi.
Okay.
Kwa hiyo kwa alio anaye pia nunua course anaweza akawasiliana na mimi WhatsApp nikampa directly zile ambazo hazishuki, kwa sababu moja ya challenge kubwa sana Ya followers, I see wana drop vibaya.
Yeah, ndio maana nikajiuliza 10K anaamka ni watu 5,000.
Unaweza unamwekea mtu 10K followers, akiamka kesho asubuhi na watu 2,000. Hao ni cheap followers. Lakini ambao tunachukua ni lazima wa drop, kwa sababu Instagram kuna ambazo account imekufollow lakini imekaa muda mrefu haijapost chochote.
Yeah.
Kwa hiyo lazima hizo utaziondoa. Lakini kuna kitu sasa hivi wamekiintroduce wanaita ile refill, kwamba nimekupa 10K imedrop watu 2,000 wanarudi. Kwa hiyo wanaenda kutafutia wengine wanakurudishia. Sasa hizo ni mpaka sasa nikwambie bana, kuna nenda kachukue order namba hii na hii, wako vizuri. Kwa hiyo yes.
Ambazo zipo kwenye course.
Yes, ambazo ziko kwenye course. Sasa ila kutokana na kwamba wanakuwa na updates za kila siku, so zina changes.
Okay.
Kwa hiyo kuna zile ambazo ziko kwenye course sasa hivi ukiziangalia ni very expensive nyingine. Lakini hizi za ambazo tunafanya sasa hivi tumesha test test, tumejua ambazo zina work. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ananunua course ni rahisi, akinicheki WhatsApp namtumia bana, tumia website hii, alafu tumia hapa kwa ajili ya kununua followers Instagram, hii TikTok, hii YouTube, hizi likes na nini. Kwa hiyo nazo zile.
Wape discount basi ambao watanunua kozi yako kupitia hii video. Wape coupon code ambao akiandika pale utajua huyu ameangalia hii video.
Sasa kwa ambao watatokea kwenye hii videos, sasa
Kwa sababu itabidi afahamu hii coupon code. Tutaipini hapo
tutaipini hapa chini, nadhani tutaipini hapa chini, alafu kule tutaona tutaweka discount ya how much.
kwenye video hapa.
Wewe unafikiria tuwape discount ya how much watu wako?
Ambao watanunua kupitia hii video tuwape 10% au 20%.
10% discount. 10% is the thing. So tuwapa 10% discount.
10%. Yes. Kwa hiyo utapata 10% discount kwa kozi ya kuuza followers ukinunua kupitia kama umeangalia hii video, kwa sababu ndio utapata hii coupon code ambayo unaiona kwenye screen yako hapo.
Yes. Yes. Na kama watapata shida kwenye malipo, nadhani kule watu wote wale walituzingua Flutterwave. I don't know tufanyaje, labda tutaweka lipa namba.
Yeah, kuna mode of payment pale ambayo ni just lipa namba pale.
Flutterwave walileta tena.
Kwa hiyo utalipa au unaweza kuwasiliana nawe direct pale, nadhani inakuwa vizuri.
Yeah, okay. You can put lipa namba. Yes, akilipia pale pale lipa namba hapo akanicheki na inaenda moja kwa moja automatically.
Yeah.
Umefanya kazi nzuri sana. So by the way, nilikuwa nataka nikuelezee faida na hasara.
Ai.
Uliniuliza kuhusu mtu anapata nini.
Yeah.
Faida, sio? Lakini hatukuongelea hasara. Mtu asije akaona tu kwamba hakuna kitu kizuri hakina hasara, haiwezekani.
Na kitu ambacho kina faida hakina hasara.
So one of hasara yake ni kwamba ukinunua cheap followers utamfanya mteja akaunti yake ya Instagram iondolewe, ipotee, wataifungia.
Totally banned.
Totally suspended. Hapo umenunua cheap followers.
Ah! Hapo inauma hiyo. Inauma.
So and you are not, hauwezi kufanya so aggressive. Zile website wamejaribu kulimit. Labda kwa siku atakwambia kwa siku tunakuingizia watu 50,000. Lakini na wewe lazima ujue, sisi kuna watu tumeongezea followers 1 million. Followers milioni 1 wa kuongeza bro, alafu ni mtu mkubwa sana hapa mchini.
Hapa nchini wanatamba.
Yes, huko YouTube ndo tumechafua.
Alafu mko nyuma mna boost tena na followers, tuone watu likes.
Yes, ni wewe tu hizi, ni wewe tu hizi video zako unataka tu reels wasome wewe. Wewe una mambo ya kunjunga, lakini hizi tungezipiga, yani kama unaambia bana hizi video hebu zichangamshe.
Inakuwa 1 million viewers pale.
Yes, ukija mtu akaona 20 views ina boost sana mtu ambaye anakuja.
20K.
Kwa hiyo hata kama ambaye hataki kuangalia ataangalia hii kitu ina milioni views. Hii kitu ina kaka Rodline anaongea amepata views 20,000.
Wabongo washachanganyikiwa hapo.
Lazima mtu akae pia aangalie hiyo video kwamba ana kitu gani, what is it anakifanya.
Ushawachanganya wewe. Utasema huyu jamaa ana potential.
Sasa ukichukua cheap, account imetembea.
YouTube inakuwa banned.
Hiyo yani hicho ndo tunataka kinyume nyume, hicho ndo kinyume nyume kikubwa.
Drawback hiyo.
Kwa hiyo usiende for the cheapest. Bora upate faida kidogo, lakini you keep the customer, kwa sababu word of mouth, wateja wanaambiana, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, ndio itakukupa hela.
Okay.
So followers ni biashara ambayo inalipa na wala haina kinyume nyume. Yaani katika hela rahisi utatengeneza social media very easy money.
Sasa sema umenishtua ulivyosema umesha deposit dola 2,000 pale.
Dola 2,000, na hiyo ni moja ambayo nilikuwa nafanya zamani.
Sasa niko nawaza mimi ambacho nawaza kama umedeposit dola 2,000, what is the profit?
Nilikuwa nakupigia mahesabu. Kwa tukichukua nikideposit dola 10. Dola 10. Mimi napata elfu ngapi?
Elfu like 70,000, 50,000 hivi.
No, nikideposit $10, nilikuwa natumia na $3.
Ah, dola 10 ina maana mbili iwe 70,000 mpaka 100,000
Kwa hiyo nikideposit no, nikideposit $10, na maana mimi nimetumia 30,000, nimepata 120,000, kwa sababu sina $10 wateja watatu, dola tatu tatu, na ninabakiwa na dola hii moja.
upate 50,000. Ah. Moja.
Hiyo dola moja ndio unachezesha likes. Unanisoma?
150,000.
Kwa hiyo kwenye $10 napata 120,000.
120,000.
Sio? Maana ni 50,000 50 mara tatu.
150,000.
150,000 tunatoa 30,000, unabakiwa na 120,000.
Ah, okay.
120,000 it's a pure profit. Haina cost nyingine yoyote, labda makato tu ya kuitoa,
Ambao pia wewe una receive kwanza ndio unatoa hela
ambayo mimi na receive ndo nikakuwekee.
ukakuwekea.
So kwenye $10 nina faida ya 120,000. Sasa kama $10, fanya mahesabu sasa. Kama $10 unatengeneza 120,000. Je, $2,000 utatengeneza shilingi ngapi?
Ah! Jamaa mnapata hela bila jasho
Sasa ukipiga kwa dola itakuchanganya, utaona kama utajiri mbona kama ni more. Sasa lazima uziconvert kwa hela.
kwa shilingi.
Ili kwa shilingi, ili maana hapo usijue, unajua mahesabu bana. Ukipiga shilingi kwa dola itakuja.
Sasa
Kwa hiyo convert hiyo $2,000 ni shilingi ngapi, then you cross multiplication.
ya dola 2,000 sasa ni kama 200.
Yes, it's a lot. Na hiyo it's a lot of money tumetengeneza. Na hiyo ni one website. Kwa hiyo ilivyoanza kuja wakapandishaga sana bei. Kwa sasa hivi natumia nyingine. Hiyo nyingine sasa hivi nina kama 1,000 kama 700 na kitu. Nazo kama 4 5 nilikuwa natumiaga main. Hizo nyingine nakuta labda dola 300, 400.
Ah!
So it's a thing.
Msee.
Yaani uki followers, kwa sababu hela yako unaipata mapema. Pata mteja, maana nahitaji followers 10K, 100,000, 100,000 kubwa sana, nitakupa na likes. Unaanza kumpetipeti, nitakupa na likes, nitakupa na basi sawa niwekee.
Mbona ni ile dola 1 inayosalia.
Nikupa 100,000 yako, sasa hivi utalipia $10. Unatoa hela yako, kilichobaki.
Ah.